Natamani na kuhitaji sana Yesu, tegemeo langu. Nimeliguza vazi lako Elohinu, nayo maisha yangu kayabadilisha. Nimekujua Hosenu, tena kanipa uhai bila kulipa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, karibu tena. Tunaendelea na mafundisho, masomo ya siku ya leo.
Mzigo wako ni mwepesi
Nina somo ambalo nalileta leo, matendo yasiyompendeza Mungu. Sawa. Somo hili nasema linaitwa, sawa, watu wengi hawajui Biblia. Sawa. Watu wengi hawajui Biblia. Kile cha pili ambacho Mungu alinifunulia wakati nimeenda mbinguni kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza Bwana alinifunulia watu wengi hawajui Biblia, hawamjui Mungu, si ndio? Kutoka 6 mstari wa 2, si ndio? Mara ya pili akanifunulia watu wengi wanafanya dhambi, yani kwa sababu hawamjui Mungu wanafanya dhambi, dhambi, dhambi. Yani watu wako busy na dhambi, yani hakuna mfano. Yani watu wako busy na dhambi. Yani ukifunuliwa katika roho, mambo ambayo watu wanatenda sasa hivi mchana huu ni dhambi tupu. Dhambi tupu. Watu wanafurahia dhambi, wanaishi katika dhambi. Sawa. Zaburi 14 inasemaje? Tuingie hapa tuone. Zaburi 14 anasema, mpumbavu amesema moyoni, moyoni hakuna Mungu. Yaani kwa kile kitendo cha kutokumjua Mungu wala Biblia. Zaburi 14, ndio maana watu wanafanya madhambi, wako kwenye madhambi. Zaburi 14 anaanza hapa. Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Sawa. Badala ya kutenda iliyo haki unatenda ndivyo sivyo. Sawa. Na unaona ni sawa tu na maisha yanaenda vizuri. Sawa. Wewe unaona kwako huu ndio Mungu. Ukiambiwa acha hiyo njia, saa nyingine una miaka 5 au 10 unaishi maisha hayo. Ukiambiwa acha, unasema hakuna kitu kama hicho. Sawa. Toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumtafuta Mungu kupaswa uwe na akili, sio kufuatafuata tu mikumbo ya watu na mikumbo ya dunia. Lazima utumie akili kumtafuta Mungu. Alafu ndipo Mungu anakujaza roho wake wa kuinua zaidi na kujua mengine yote. Kabla Mungu hajakujia lazima utumie kumtafuta. Yaani utaukiri ndani yako kwamba ninamtaka Mungu. Sawa. Ukiwaza akili mwako unamtaka shetani, atakuja shetani. Ukiwaza unamtaka Mungu, ndivyo atakapokujia. Sawa. Wote wamepotoka, wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema hata mmoja. Je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate? Hawamwiti Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza tena mwisho, je, watu wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kama watu Wanavyokula bila kuomba, si ndio? Kama watu wanaofanya maovu hawajui kama hiyo ni dhambi, hawajui kama mambo hayatakiwi, wanajua sana, ila kwa sababu shetani alishawaingiza roho ya tamaa, wameshavijaribu, wameshaijaribu ile dhambi, wamejaribu vile vitu, kwao wanaona tena hivi ndivyo vinono, sawa, hivi ndivyo nini vizuri. Kama ukiwaambia bwana nguruwe hatakiwi kuliwa, wanasema aliyesema watu wasile nguruwe bwana aliona nguruwe ni mtamu sana, ndio maana akazuia watu wasile ili wasije wakajua. Ndio maneno ambayo yanakuwepo namna hiyo. Bwana asifiwe. Sasa basi tumeona Zaburi 14 mstari wa kwanza mpaka wangapi? Mpaka wa 4 anavyosema. Sawa. Anasema sawa, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Kija Isaya 59 anasemaje? Anasema hivi. Kwa Isaya 59 mstari anasema hivi, njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila atendaye apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikirii. Tutazamia nuru, kumbe yatokea giza. Tutazamia mwanga, lakini twaenenda katika giza kuu. Bwana asifiwe. Watu wapo kwenye njia iliyopotoka, sawa, na amani haipo, sawa. Huwezi kuwa mfanya dhambi afu ukawa na amani, lakini kwako wewe kwa sababu unapata pesa unaona kama vile una raha, unaona kama vile uko salama, sawa, na haki imeshawakimbia, sawa. Sasa watu hao na wenyewe wanajiita ni Wakristo, wanajiita na wenyewe watafanyaje? Wataiona mbingu, lakini mwisho wa siku akifa wanaishia kuzimu, kwenye giza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wanaofurahia machukizo yao, matendo yao wamefanya kuwa machukizo yao, matendo yao wamefanya kuwa chukizo, sawa. Wameharibu matendo yao kufanya chukizo, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, watu wengi hawajui Biblia, sawa. Nikija kwenye kazi, sawa, kama nilivyosema hapo mwanzo kwenye somo la manabii wa uongo, muangalie anayemiliki saluni ya kike, anapata pesa na anafurahia maisha, tayari anafurahia machukizo yake, kwa sababu ndani ya saluni hiyo ya kike wateja watasukwa rasta, watawekwa mawigi, watapiga dawa, watapiga makeup, vipodozi na vitu ambavyo vimeshazuiliwa. Wamefurahia machukizo yao, anapata pesa, anafurahia maisha. Akija mfanyakazi wake anayemlipa, anafurahia mshahara. Akija yule anayekuja kupambwa, kujiemba, kuwekwa wigi, kuwekwa rasta, anafurahia urembo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wameyafanya matendo yao kuwa uchukizo. Baada ya kutenda matendo mema, mnafanya uovu tupu. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwa nani, kwa saluni za wanaume ni hivyo hivyo. Vijana wa kiume wanaonywa viduku, vibwenzi, panki, sawa, ni sawa sawa na wale wadada wanaojipodoa, wanaojipiga makeup, wanaojiweka mawigi. Hawajapishana. Yote kuweka panki, kiduku, yote ni kutaka uonekane kwamba wewe ni handsome boy, wewe ni chura, eh? Sasa hayo yote ni machukizo yako. Na huko kote unamrekebisha Mungu kwamba nywele zako zilipaswa huku ziwe chache, hapa ndio ziwe nyingi. Kwa maana Mungu amekosea. Walawi 19:20 ngapi? Anakwambia acha kunyoa kiduku wala denge Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi nyingine watu wanafurahia machukizo yao, kuuza urembo. Watu wana maduka ya urembo, wanauza mapafyumu, wanauza mapete, mahereni, mabangili, mavikuku, mashedo. Umeona? Kwa hiyo nayo watu wanafurahia machukizo yao. Mtu atasema, ha, tufanye kazi gani ili tule nini sasa? Yote hayo Mungu anajua ule nini uvae nini. Ndio maana amesema usisumbukie ya dunia, maana haya ndio anasumbukia mataifa. Ule nini uvae nini. Tafute Mungu kwa bidii utamuona. Sawa. Kazi atakupa nyingine na nzuri kuliko hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kujihalalishia dhambi. Tunakuja makahaba. Hapa nazungumzia kazi ambazo wanazifanya watu na ni machukizo mbele za Mungu, lakini wanafurahia maisha na wanapata pesa, mishahara, na wanaona maisha ni sawa, na wanaona na wenyewe wanaenda wataiona mbingu, lakini mwisho wanaishia kuzimu. Sawa. Unakuja kwa makahaba, sawa, kuanzia anayejiuza na mteja wake, sawa, pamoja na gesti, wale wa magesti wale wanaomiliki gesti. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wahudumu wanaofanya kazi gesti, wote wamefurahia machukizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maisha ya chini, sasa nyumba za kulala wageni ziko mitaani, kwa watoto vichochoroni, hata wenyeji wanalala, sio wageni tena, wenyeji ndio wanalala nyumba za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Mpira, Kuanzia wachezaji wa mpira wa miguu. Nilisikia kuna, nilikuwa naangalia ni channel moja hivi nilikuwa naangalia, kuna watu walikuwa wanajadili kwamba unajua michezo sio dhambi, unatengeneza viungo vyako, yaani unajiweka sawa, sio dhambi, michezo sio dhambi. Nikawasikiliza nikasema hawa ndio wale wale. Kuna watu walikuwa wanaongea hivyo kwamba michezo sio dhambi. Sasa mimi nakwambia nisikilize. Hapa mimi nilikuwepo hapa hapa kwenye mpira hapa. Nilikuwa nafurahia machukizo ya mpira. Nilikuwa nacheza kamari. Unabeti. Sasa sikia. Mpira kuanzia mchezaji wa mpira, sawa, kuanzia kocha, yani mchezaji, kocha, sawa, mashabiki, sawa, mnao beti, mnao wenye makampuni ya kubeti, sawa, wenye mashine vya kubeti, sawa, mawakala wa kubeti, wote hao wanafurahia machukizo yao, kuanzia kocha, mchezaji, shabiki, kubeti, mwenye makampuni ya kubeti, wote na wanaodhamini wote wanafurahia machukizo yao. Yote ni dhambi, dhambi tupu. Watu wanafurahia. Watu wako bize na mipira, wako bize na kubeti, wako bize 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 bize, wanasema haya ndio maisha. Lakini ukiangalia wanachofurahia ndani yao hakuna amani. Hawana amani hao watu. Wewe wafuatilie, wachunguze tu. Kucha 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 kwa washirikina, kwa waganga kienyeji. Sawa? Yaani hakuna amani hapo. Wote hawa. Wote. Sawa. Wale wadada wanaocheza netiboli, kukimbia mbio, kubinuka sijui sarakasi, wote hao wanachofanya machukizo yao. Hakuna amani hapa. Yaani hakuna amani, yote ni machukizo. Watu wengi hawajui Biblia. Kila mtu yuko busy na dhambi. Wamefanya matendo yao kuwa machukizo. Sawa.
Badala ya kufanya mema wanafanya dhambi tupu. Sawa. Umeona? Wadada wanaokimbia riadha, shetani alivyowapofusha, lazima wakimbie riadha wamevaa vinguo vya ndani. Vinguo vya ndani. Wanaobinuka sarakasi lazima wawe wamevaa vinguo vya ndani, nguo za kulalia, ndio wao wanakimbia mbio, wanavaa, wao wanabinuka sarakasi. Wanakimbia huko wamevaa sidiria. Wanabinuka sarakasi wamevaa kasidiria na vinguo vya nini? Vya kulalia. Umeambiwa mwili wako ni hekalu la nani? Hekalu la Mungu. Mtu akiharibu na Mungu atamharibu. Sawa. Wanafurahia machukizo yao. Sawa. Wanafanya kazi ya michezo, wanapata pesa, wanafurahia maisha. Unafurahia dhambi yako. Sawa. Shetani anatumia akili sana kucheza na wewe. Anacheza na akili ya watu, anacheza na akili za binadamu bila wao wenyewe kujua kwamba mko kwenye mitego ya shetani. Kwa hiyo ujue kabisa ni maelfu ya watu wanapotea. Na maana mpaka shabiki anayefurahia hii michezo naye anafurahia machukizo. Sawa. Wote kucheza tennis, mchezo wa tennis ya wanawake lazima avae kisketi kilichoishia juu, yani kilicho kwenye magoti kwa juu kabisa ya magoti, ili tu aonyeshe mwili wake, aonyeshe viungo vyake. Wewe ni hekalu la Mungu. Endelea kujiachia hivyo hivyo. Sawa. Utakuja kuona cha mtema kuni. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi, sawa, wote wanafurahia machukizo yao. Mchawi anafurahia kumroga ndugu yake, mchawi anafurahia kumuua ndugu yake, mchawi anafurahia kumroga jirani yake, mchawi anafurahia kuua watoto wake, kula damu za wanadamu wenzake, anafurahia machukizo yake. Sawa. Wote wanafurahia machukizo yao, kila mtu na dhambi yake anayoifanya. Alafu wote mnakutana sehemu moja, ziwa la moto, ziwa liwakalo moto na kiberiti. Yaani huyu amekuja kwa kubeti, huyu amekuja kwa kuvaa suruali, huyu ameletwa kwa ukahaba, huyu ameletwa kwa mbio, huyu ameletwa kwa uchawi, huyu ameletwa kwa mapambo. Yaani kila mtu na njia inayomleta kwenye ziwa la moto na kiberiti. Kwa shetani havuni roho kwenye njia moja. Na hata Mungu naye havuni watu kwa kupitia aina moja ya huduma. Sawa? Ndio maana kuna huduma zimewekwa za kushughulika na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wote ni wanafurahia machukizo yao. Kwenye TV yangu ninachokiangalia, taarifa habari, mahubiri, sawa, na nyimbo za dini. Nimemaliza. Nimemaliza. Hayo ndiyo ambayo ninayaweka na kuyatazama. Haya mengine sina shida nayo. Sawa. Kwa sababu nilivyofunuliwa hivi. Ndugu, utajitumainia ubatili na uongo na kusema ni uongo, haiwezekani, sio kweli, sio kweli. Ndugu, nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Hakuna atendaye mema. Wote wanafurahia machukizo hivi hivi. Na kwa sababu hiyo watu wote walikuwa ni wachafu weusi kwa sababu ya dhambi wanayoifanya na machukizo wanayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona viko vingi vingi sana. Hivi ni vichache tu nimekuambia hapa. Hivi ni vichache nimekupa. Kuna kazi nyingi sana za machukizo. Kuna kazi ya muziki wa kidunia, Wanaimba bongo flava, hip hop, sijui R&B, wote kuanzia waimbaji, watengenezaji wa muziki na ma DJ wao na mashabiki wao, wote wanafurahia machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanafurahia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vingi, sio kimoja. Bwana anasemaje? Biblia inasemaje?
Tafakari, mtumainie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Sasa unamtumainia Bwana au maana akili zingine umepeleka kwenye mziki, nguvu umepeleka kwenye mpira, sijui umepeleka wapi. Watu wanapotea maelfu na maelfu. Ukisema kwa hiyo watu wengi sio hivi, kama ndio hivyo watu wengi sio watakuwa wanaenda kuzimu. Ndio wanaenda wengi, wanaenda ni wengi kuliko wanaenda wanaiona mbingu. Wanaishia kuzimu ni wengi, sio kidogo. Kama yote nikwambia watu wanayafanya na wanaona wako sawa, wote wanaishia kuzimu, sio utani. Ndugu, usiombe ukafunuliwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Somo langu liko namna hiyo. Somo langu ni fupi, lakini inakujenga na kukuinua. Sawa. Watu wengi hawajui Biblia wala hawamjui Mungu. Ndio maana wanafanya mambo yote haya. Sema, mbona haijaandikwa kwenye Biblia? Kama wapi imeandikwa mpira ni dhambi? Wapi imeandikwa wapi kucheza kukimbia mbio ni dhambi? Wapi? Ndugu, vyote vingeliandikwa kwenye Biblia, Biblia isingetosha. Hata mambo ya muujiza aliyofanya Yesu yaliandikwa machache tu. Kwa hiyo mengi hayakuandikwa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia haitoshi kuandika vitu vyote. Yaani wewe kama mwanadamu usingeweza kumiliki vitu vyote. Yaani ungeandikiwa direct moja kwa moja maisha unatakiwa uishi, hivi vyote uachane navyo. Ingekuwa ni kazi. Ndio maana vitu vingi vinapatikana katika ulimwengu wa roho na vikubwa. Kwa maana roho ina uwezo wa kuhimili, mwili hauna uwezo wa kuvihimili hivyo vitu. Kwa hivyo vitu tulivyo navyo kwa macho, damu na nyama ni vichache na ni vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu ndugu yangu, sina mengine mengi. Mungu akubariki sana, uendelee kufuatilia katika jina la Yesu, amina.